Sasa kuna vitu kidogo nataka tujiulize hapa.
Hiyo ni ukweli.
Leo.
Juu tuko hapa sisi wote kama wanaume.
Hiyo ni kweli.
Nataka niulize,
Mm.
ukiangalia unaona serikali inafaa kufanya nini?
Mm. Mm. Nini?
Juu mimi naona serikali inafaa ikuwe inaenda kila nchi, kila kaunti ikipea wasichana sanitary pads.
Mm. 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 Hiyo ni kweli.
Sanitary pads.
Ah.
Period.
Ai.
Hiyo point imeeleweka.
Tunaelewana mpaka hapo?
Unastahili tukupatie kura.
Juu ikipeana mipira
Mm.
watu watafanya mchezo.
Aje.
Watapanga mechi.
Eh, eh.
Watu watakuwa wanacheza kila mahali.
Kina Kevo.
Unanielewa mpaka saa hii?
Brayo.
Watu watachezana.
Hiyo ni ukweli.
Tunaelewana?
Hiyo ni kweli, hiyo ni derby.
Dabi.
Hiyo ni derby player.
Kitu serikali inafaa kufanya saa hii, inafaa kufanya kitu inaitwa FA.
Mm. FA.
Full assistance.
Full assistance tena.
Full assistance.
Isaidie watu juu kuna watu hawawezi afford hizo vitu.
Lakini buda sasa hii mambo ya
Tunaelewana mpaka hapo?
Hiyo ni kweli.
Shika hii.
sanitary pads na nini umejua aje?
Hii utapatia demu wako.
Au amejua.
Sasa kitu kingine yenye nasema, chukua kitabu, chukua kitabu, chukua, chukua, chukua.
Mm. Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
Chukua kitabu uandike hii point.
Hiyo ni kweli.
Juu itakusaidia mahali kwa mchezo.
Hiyo ni kweli.
Andika. Andika hii hapa. Kitu kingine yenye nataka tujiulize,
Mm.
Kitu gani hiyo?
mbona huwa tunajenga nyumba na Mungu aliumba dunia ikiwa nje?
Mm. By the way,
Na si nyumba ni ile ya kuishi tukiishi ndani wanyama wakikuja tunajifungia ndani.
hiyo ni outsider.
Na kama dunia ni nyumba kubwa na hizi tunajenga ni rooms.
Mm. Mm. Hiyo sio akili ya bed sita. Wewe ni profesa.
Lazima ujiulize maswali zingine.
Aje.
Huyu msee amesoma.
Andika hiyo, itakusaidia dunia ikiisha.
Hiyo ni kweli.
Iandike, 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 iandike.
Hiyo ni kweli.
Dunia ni
Andika, make sure unaandika.
Hiyo ni kweli.
Kuna wakati fulani niliendesha gari yangu yenye sikuwa nimenunua,
Mm. Mm.
wewe
Hiyo ni kweli.
nikapitia Koinange.
Hiyo ni experience.
Koinange.
Guess nilifanya nini?
Ulifanya nini?
Nilisimamisha.
Gari.
Nikachukua CD nikaweka. Gospel zilikuwa zinaimba kwa gari yangu.
Si ungesema hivyo.
Watu hapo karibu wapeane maisha yao
Hiyo ni kweli.
Aje.
kwa Yesu. Unanielewa mpaka hapo?
Ah, trust in God. Trust in God.
Ndio maana mimi husema lazima ukuwe sure na Mungu.
Hiyo ni kweli.
Tunaelewana mpaka hapo?
Hiyo ni kweli.
Unaelewa?
Mm.
Unaelewa ama uelewi?
Kana flow buda lakini.
Achana nayo.
Mm.
Andika hiyo, itakusaidia.
Hiyo ni kweli.
Kuna methali inasemanga msema kesho ni muongo.
Mm. Mm. Hiyo ni ukweli.
Ni msema leo si kesho.
Inakuaga leo ni leo. Msema kesho ni muongo.
Eh, eh.
Na akisema kesho halafu hiyo kitu ikuwe ya ukweli, bado atakuwa muongo.
Hiyo umeanalyze.
Lakini sasa buda utasema aje kesho na tuko leo?
Ameanalyze.
Si kesho huwa inafika.
Hiyo ni kweli.
Sasa kesho ikifika aongee kitu ya ukweli, bado atakuwa muongo.
Mm. Mm. Haiwezi kuwa.
Ai.
Haiwezi kuwa. Hiyo ni mambo ya wahenga, haiwezi kuwa.
Akili mtu wangu.
Buda unajaribu kunichanganya hapa.
Huyu ni profesa.
Kuna kitu ingine yenye mimi huuliza.
Mm. Mm.
Ukisahau kitu inaendaga wapi na iko kwa akili yako?
Sasa inabaki kwa memory, kwa memory.
By the way.
Mbona hauikumbuki kama iko kwa memory?
By the way.
Hai.
Hebu andika.
We.
Andika, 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 andika hiyo.
We, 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 we.
Andika hiyo.
Hiyo ni point ya kuandika hiyo.
Umewahi kitu kama hiyo?
Hai. Ah, ah.
Hata nikuulize.
Mm.
Adam na Eve ndo walituzaa, si ndio?
Mm. Mm.
Si ndio?
Kumaanisha Adam na Eve mmoja wao alikuwa mzungu, mwingine alikuwa mweusi.
Mm. Mm. Hiyo ni kweli.
Aje.
Ndio maana kuna wazungu na watu weusi.
Hiyo ni kweli.
Hiyo ni kama sisi wote tumetoka kwa Adam na Eve.
Hiyo ni racism. Hiyo ni kweli.
Hiyo si ni kumaanisha sisi wote ni familia moja.
Hiyo ni kweli.
Familia?
Mm.
So wenye wameoana wameoa familia zao.
Mm.
Aje sasa?
Intermarriage.
Lakini buda nikuulize, si hapo hivyo umesema tulitoka kwa Adam na Eve, si ndio? Lakini Mungu alisema siku ya saba akaumba binadamu. Aje?
Binadamu sasa si ni Adam na Eve.
Hiyo ni kweli.
Na kama Mungu alitupea shamba bure, mbona watu wanaiuza?
Ndio nashindwa. What are they plotting?
Basi mtu anauza ndio apate mahitaji yake ama?
Hapana.
Na si Mungu alitupea?
Hiyo ni kweli.
Na Adam na Eve kama wangefanya hiyo makosa ya kukula hapo wakiwa wamefunga macho, bado ingekuwa sin.
Hiyo ni point ya kuvalia mask, hiyo point ni viral.
Hiyo ni viral.
Hiyo ni viral. Haingekuwa sin.
Lakini si matunda hiyo.
Juu wangekuwa wamefunga macho hawangeona. So haingekuwa sin.
Hiyo ni kweli.
Hai.
Wewe uko wise.
Andika hiyo.
Wewe uko wise.
Andika.
Na Buda, hii story ulijua aje?
Andika, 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 andika.
Huyu alijua.
Wewe peke yako ndo haujui. Tunaelewana mpaka hapo?
Hiyo ni kweli.
Umeandika hiyo?
Hiyo ni kweli, imeandika.
Nataka tujiulize swali lingine moja.
Na hizi maswali za leo.
Umewahi jiuliza ni kwa nini watu wenye hufanya kazi kwa kware hawavutagi bangi?
Ne. Aje?
Juu hawezi stone mara mbili.
By the way, hawezi stone mara mbili.
Ai, ai, ai.
Already wako kwa mawe.
Stone? Sasa hii stone na kwari imetoka wapi?
Imetoka.
Imetoka. Ni ngumu kuelewa lakini imetoka. Mambo ya mawe.
Imetoka. Imetoka.
Hiyo ni kweli.
E. Hatari. Na niulize, mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani.
Ehe.
Na akienda na sabuni ingine atarejea?
Lakini Buda wajasema sabuni, si hapo wamesema omo. Sasa omo na sabuni hiyo imetoka wapi?
Imetoka. Hii ni akili safi ya profesa.
Imetoka. Omo ni nini?
Imetoka. Imetoka.
Si sabuni ni kipande na omo.
Hebu vuta erio.
Acha avute.
Acha kukua mjinga.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Wacha niende.
Buda, hata nimesahau hii boli ilikuwa ya.
Si ya kupatia manzi yako. Wewe kwani bana. Ah.